Nilikuja Dar es Salaam nikiwa mvulana, sio kijana. Wakati nakuja Dar es Salaam nyama ilikuwa inauzwa kilo moja shilingi 1 na senti 10. Nauli ya kutoka kwetu Songea mpaka hapa ilikuwa shilingi 48 au 43. Kwa hiyo ukiwa na buku nini hiyo 100, wakati ule shilingi 100 unakuja Dar na kurudi Songea na chai unakunywa. Nimepanga chumba miaka hiyo National Housing, kuna umeme na maji shilingi 18. Nimeanza kazi Urafiki mshahara 250, tarehe 15 unapata 100, tarehe 30 unapata 150. Ndiko nilikoanzia. Na nilikuja hapa nikiwa ni mwimbaji. Kuna bendi ilitoka Dar es Salaam inaitwa Butiama Jazz Band. Ikaja Dar es Salaam. Kwa bahati mbaya mpiga besi wao ni marehemu sasa hivi Awadhi Ngawanga, alikosa usafiri Njombe, na miaka ile ya 72 73 usafiri ulikuwa mgumu. Kwa hiyo walipofika Songea wakatafuta mtu wa kuwasaidia, wakanipata mimi. Nikafanya nao kazi, wakafurahi, wakaniomba nije nao Dar es Salaam. Ndio nikaja Dar es Salaam. Nilipofika hapa baadaye nilijiunga na bendi ya Western na baadaye Urafiki, baadaye Da International na baadaye Mlimani Park, lakini mwisho nilisusa nikaamua kwenda kufanya kazi ya kupasua mbao Mahenge huko misituni. Remi rafiki yangu kumbe alikuwa shabiki wangu kwenye kile kipindi Club la Leo show, hasikii tena Cosmas Tobias. Akauliza huyu mtu kwamba anapasua mbao Mahenge. Akasema kalogwa huyu. Kamuiteni. Akaniita nikaja Dar es Salaam nikajiunga na Matimila. Sasa wanasema wawili hawawezi kutembea njia moja kama hawajafanana. Remi alikuwa mtu wa mambo na mimi nikawa ni mtu wa mambo. Unanielewa? Lakini Mungu alikuwa ananiangalia kwa jicho la huruma na upendo. Mimi kama kufa ningekufa kwa pombe, sio wanawake. Kwa sababu wanawake walikuwa wananiogopa. Kwanza nilikuwa handsome, alafu napiga vitu. Kiatu cha paundi 300, perfume ya paundi 150. Wewe utanisogeleaje uwanja wako wa matairi? Huwezi. Si umeelewa? Lakini Mungu akanipa tu time.